الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. يقول الحق تبارك وتعالى: فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب كلا جعلنا نبيا ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا. Surat Maryam aya ya 49 na aya ya 50. Kwa aya mbili hizi tunakwenda kumalizia leo kisa cha Nabiyullah Ibrahim alayhi wa ala nabiyina afdalus salati wa atammu taslim. Baada ya kuona kuwa Nabiyullah Ibrahim ameshamweleza baba yake kwa kumwambia, ewe baba, mimi nitajitenga nanyi, nitakwenda kuishi mbali nanyi ili nisiwe karibu na watu wanaoabudu masanamu, nisiwe katika mji huu ambao panaabudiwa masanamu, lakini huko ninakokwenda nitakwenda kuendelea kumwabudu Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo Allah hapa anatuhabarisha kile ambacho kimetokea baada ya Nabiullah Ibrahim kufunga yake safari. Falamma atazalahum, baada ya Nabiullah Ibrahim kujitenga nao, wama yaabuduna min dunillah, na kujitenga na vile walivyokuwa wanaviabudu kinyume na Allah Azza wa Jalla. Wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub, tulimzawadia mtoto Ishaq na Yaqub. Wa kullan, na wote hao, ja'alna nabiyya, kila mmoja tulimfanya kuwa ni nabii. Wa wahabna lahum min rahmatina, na tukawapa katika rahma zetu ikiwemo huo utume. Waja'alna lahum lisana sidqin aliyya, na tukawajalia ndimi zenye kuwataja kwa kheri. Hii ni tarjama fupi, lakini tuje sasa kwa hatua ya pili katika kuyaelezea yale ambayo yametajwa na wanachuoni kwenye kuzifasiri aya mbili hizi. Baada ya Nabiullahi Ibrahim kujitenga na watu wake na kujitenga na ibada ya kishirikina waliokuwa wanaifanya, Allah Azza wa Jalla akampa liwazo la kumuondeshea upweke wake na akampa mbadala bora kuliko baba yake, lakini kuliko watu wake waliokuwa wamekataa kuifuata da'wa ya Nabiyullahi Ibrahim. Ai, hivyo itakuwa maana ya aya falamma i'tazalahum wama ya'buduna min dunillah, ay lamma i'tazala al-khalilu abahu wa qaumahu fillah, baada ya Nabiyullahi Ibrahim kujitenga na baba yake, lakini vile vile kujitenga na watu wake waliokuwa wanaabudu masanamu. Wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub, abdalahu Allahu man huwa khairun minhum, Allah azza wa jalla alimpa mbadala uliobora kuliko hawa aliyowaacha, Ishaqa wa Yaqub, ay wa wahaba lahu Ishaqa wa Yaqub. Allah azza wa jalla akampa Ishaq na akampa Yaqub. Na taban Yaqub ni mtoto wa Ishaq na Ishaq ndiyo mtoto wa Ibrahim. Kwa hiyo Allah azza wa jalla akamtaja mtoto, akamtaja na mjukuu. Wahabna lahu Ishaqa, tulimpa Ishaq, wa Yaqub, na tukampa Yaqub kupitia Ishaq. Kwa hiyo Yaqub ni mtoto wa Ishaq na Ishaq ni mtoto wa Ibrahim. Yaqub ni mjukuu wa mzee Ibrahim. Lakini kwa nini wametajwa pamoja?
Kama vile wote inaonekana ni watoto wake wa moja kwa moja. Tutakuja kuona siri hiyo. Qala almufassirun wala khilafa anna Ishaqa walidu Yaqub, na wala hakuna ikhtilaf kwamba Ishaq ndiyo baba yake Yaqub, na hii ni kwa maneno ya Allah azza wa jalla ndani ya Qur'an kama alivyosema Allah subhanahu, am kuntum shuhadaa idh hadara Yaqub al-maut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Am kuntum shuhadaa idh hadara Yaqub al-maut, ama nyinyi mlikuwepo wakati ambao Nabiullah Yaqub alifikiwa na umauti. Idh qala libanihi, pale aliposema kuwaambia wanawe, ma ta'buduna min ba'di, nini mtaabudu baada yangu, mimi naondoka, ibada zenu zitakuwaje? Qalu, wakasema watoto, na'budu ilahaka, tutamwabudu kama ambavyo tunamwabudu kwa hivi sasa Mola wako, wa ilaha abaika, na ndiye Mola wa baba zako ambao ni Ibrahim, Ismail na Ishaq. Kwa hiyo Ishaq akatajwa katika orodha ya baba zake Yaqub. Qala wa inma dhakara hahuna Ishaq wa Yaqub, lakini Allah azza wa jalla katika aya hii amemtaja Ishaq na Yaqub kwa dhahiri wakionekana kama vile wote ni watoto wa Ibrahim, ile hali Ishaq ndiyo mtoto aliyezaliwa na Ibrahim, alafu Yaqub akazaliwa na Ishaq. Wa inma dhakara hahuna Ishaq wa Yaqub, lakini hapa amewataja kwa pamoja Ishaq na Yaqub kwa maana ja'alna lahu naslan wa aqiban anbiya, ni kama vile Allah anamaanisha tumempa watoto ambao walikuwa mitume, lakini tukampa wajukuu ambao pia walikuwa ni mitume. Yani Allah kampa mbadala bora, kuanzia watoto wake walikuwa ni mitume, lakini pia wajukuu zake walikuwa ni mitume. Kwa hiyo Ishaq ni ishara ya watoto, Yaqub ni ishara ya wajukuu. Kwa lugha nyingine, kizazi chake Allah azza wa jalla alikifanya kuwa ni kizazi cha mitume kama alivyosema katika aya hii, wa kullan ja'alna nabiyya. Falamma i'tazalahum wama ya'buduna min dunillah, baada ya Nabiullahi Ibrahim kujitenga na ibada ya masanamu, Allah anatutajia mbadala bora aliyompa Nabiyullahi Ibrahim, na mbadala wenyewe ni watoto wake, ambapo wote aliwafanya kuwa ni mitume. Kwa hiyo alimpa zawadi ya watoto, lakini haikuwa watoto tu, walikuwa ni watoto bora, na katika ukamilifu wa ubora huo ni Allah azza wa jalla kuwafanya hawa watoto kuwa ni mitume. Hapa wametajwa watoto wawili, Ishaq na Yaqub. Yuko wapi Nabiyullah Ismail? Nabiyullah Ismail yuko wapi? Na ile hali wanatuambia wana historia, hakuna ikhtilaf kwamba Ismail ni mkubwa hata wa Ishaq, na yeye ndiye aliyewahi kuzaliwa. Lakini kwa nini ametajwa Yaqub akatajwa na Ishaq? Wanasema hii haina maana kwamba Nabiullah Ismail hana fadhila, hana ubora, lakini Allah kawataja hawa wawili kwa kusudio. Ismail mama yake ni tofauti na mama yake Ishaq, na inaonekana wakati hii sintofahamu inatokea, aliyekuwa pamoja na Ibrahim kwa wakati huo, aliyekuwa ameambatana naye ni mama yake Ishaq ambaye ni nani? Sara. Huyu ndiye aliyekuwa pamoja na Ibrahim wakati Ibrahim anahama. Taban mama yake Ismail ambaye ni Bihajar pia alikuwepo, lakini hakuwa naye pamoja wakati huo akiwa anahama. Kwa hiyo Allah azza wa jalla kamtaja yule ambaye amezaliwa na Bisara aliyekuwa pamoja na Nabiullahi Ibrahim, kuonyesha kwamba hawa watu ndio waliokuwa pamoja na ndio wenye haki ya kutajwa kwamba waliletwa ili wamliwaze Nabiyullahi Ibrahim. Ismail alizaliwa, lakini kama tunavyojua historia ya maisha yake, walikwenda wakaachwa katika mji wa Makka akiwa bado ni mchanga, akiwa na mama yake. Nabiyullahi Ibrahim akafanya hijra. Kwa hiyo ni kama vile Nabiyullahi Ismail kweli ni mtoto wa Ibrahim, lakini hakujumuika kwa muda mrefu na Nabiyullahi Ibrahim kama alivyojumuika Ishaq, mpaka na yeye Ishaq akafikia kuzaa akapata mtoto, mtoto mwenyewe ni Yaqub. Na wanasema mpaka anatajwa Nabiyullahi Yaqub, ina maana Nabiyullahi Ishaq alilelewa mpaka akawa mkubwa, akaoa, lakini vile vile akampata Yaqub akiwa bado Nabiyullahi Ibrahim yuko hai, na hawa alikuwa nao karibu mno. Ndio maana Allah Azza wa Jalla akawataja katika listi ya wale ambao walikuwa wanamliwaza, ama aliwaleta kama liwazo la kumliwaza Nabiyullahi Ibrahim. Wa illa maalum kwamba Ismail alikuwepo na yeye ni mkubwa kwa Ishaq kwa sababu alitangulia kuzaliwa. Wanasema baadhi ya wafasiri, falamma i'tazalahum wama ya'buduna min duni llahi wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub. Nabiyullahi Ibrahim ni katika mitume ambao walichelewa mno kupata watoto. Alichelewa sana, alipata watoto akiwa tayari ni mtu mzima. Hata huyo Ismail mwenyewe alimpata akiwa mtu mzima, na wanasema alimpata baada ya dua aliyokuwa anaikariri sana kumwomba Allah Azza wa Jalla, Rabbi habli minas salihin, ewe Allah Azza wa Jalla nijalie mtoto ambaye atakuwa ni katika watoto wema. Sasa huyu ni katika mitume ambao walikaa muda mrefu bila ya kupata watoto, lakini hawakukata tamaa. Kipindi chote kirefu walichokaa hakuacha Nabiullahi Ibrahim kumuomba Allah Azza wa Jalla amjalie mtoto ama watoto. Na siku zote mtu anayechelewa kupata watoto, basi siku akija kujaliwa kupata hao watoto, hakuna kitu ambacho kwake kitakuwa na thamani kushinda hao watoto. Atawajali, atawathamini, atawaona ndio kila kitu, kwa sababu kawapata utu uzimani. Atakuwa mtu anaona kama vile kawapata kwa bahati. Kwa hiyo katika vitu ambavyo atavijali ni pamoja na watoto wake. Ikiwa hivyo ndivyo, huyu ukimwambia kuwa watoto ni neema, anakuelewa kwa haraka sana, tofauti na yule ambaye kaoa mwaka mmoja ana mtoto, mwaka wa pili ana mtoto, mwaka wa tatu ana mtoto. Huyu inafika wakati anaona watoto kama vile kitu cha kawaida. Hata ukimtajia neema ya watoto, yeye imefika wakati anaangalia namna apunguze kuzaa. Tofauti na yule ambaye kawapata kwa tabu, kapata katoto kamoja, kupata mtoto wa pili shughuli kweli kweli, ende kwa mganga huyu, kwa tabibu huyu, atumie dawa hizi, atumie zile. Huyu ukimuelezea kwamba watoto ni neema, ataelewa kwamba watoto ni neema. Kwa hiyo Nabiiullah Ibrahim na yeye watoto wake kawapata katika umri ambao tayari umeshatangulia. Kwa hiyo anapotajiwa neema ya watoto inakuwa kuelewa kwamba hii kweli ni neema ni sahali mno. Lakini zaidi ya hapo, iwe tu katika hali ya kawaida. Aya hii ni ishara kwamba miongoni mwa neema kubwa za Allah Azza wa Jalla ambazo akimpa mja atakuwa amemliwaza pakubwa ni neema ya watoto, lakini watoto wema. Allah Azza wa Jalla watoto ambao kampa mtumewe Ibrahim kawafanya kuwa ni mbadala kwa baba yake, lakini ni mbadala vile vile kwa watu wake. Kakosa baba huyu, sababu baba alikuwa naye hakuwa baba wa sawa. Kakosa watu wa kumliwaza, wa kumkubali katika imani yake, sababu walikuwa wanaabudu masanamu. Kwa wote hawa aliowakosa, baba na watu wa kumfuata kama wafuasi, Allah Azza wa Jalla kampa watoto, kuonyesha kwamba neema ya watoto ni katika neema kubwa ambazo zinamfanya mtu asahau vitu vingi, ajihisi kwamba na yeye kapewa kitu cha maana, kapewa kitu kikubwa. Kuna vitu viwili hapa tunajifunza mpaka hapa tulipofikia. Falamma i'tazalahum wama ya'buduna min duni llahi wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub. Baada ya Nabiiullah Ibrahim kujitenga, Na kuachana na wale waliokuwa wanaabudu masanamu, Allah azza wa jalla anasema tukampa Ishaqa na Yaqub. Funzo la kwanza ambalo tunalipata, man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan minhu, yoyote ambaye ataacha jambo, ataacha kitu kwa ajili ya Allah, Allah azza wa jalla atampa mbadala bora kushinda kile alichokiacha. Man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan minhu, yoyote ambaye ataacha kitu, ataacha jambo kwa ajili ya Allah, Allah azza wa jalla atampa mbadala ulio bora kuliko kile alichokiacha. Nitatoa mifano mingi hapa ili mnielewe na ili tuelewe kwamba haya mazungumzo hayaendi kwenye kitu kimoja. Tuanze kwa Nabiullah Ibrahim yeye mwenyewe. Qala ba'dhu al-arifin, wanasema baadhi ya watambuzi wa mambo, wanatutajia vipengele vya mfano ambapo Nabiullah Ibrahim aliacha jambo, Allah akampa zuri zaidi kuliko lile ambalo ameliacha. Wanasema innal khalila i'tazala 'anil khalqi ala ma qal wa a'tazilukum wa ma tad'una min dunillah. Nabiullah Ibrahim alijitenga na watu ambao hawakuwa wema, walikuwa washirikina, akajitenga nao kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Allah akampa watu walio bora kuliko wale aliojitenga nao, nao ni watoto wake Ishaq na Yaqub na wengine. Allah akasema wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba wa kullan ja'alna nabiyya. Kwa hiyo wakaachana na watu hawa, Allah azza wa jalla akampa watu wengine bora zaidi kuliko wale ambao ameachana nao. Watabarraa min abihi fillahi ta'ala ala ma qala falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu inna Ibrahima la'awwahun halim. Alitengana vile vile na baba yake kwa ajili ya ushirikina aliyokuwa nao baba yake, na akaacha kumwombea dua. Allah azza wa jalla alichomjalia samahu aban lilmuslimin, akamfanya yeye kuwa ndiyo baba wa Waislamu. Kamwacha baba yake kwa ajili ya Allah, akafanywa yeye kuwa ndiyo baba, sio wa familia yake tu, ni baba wa Waislamu wote. Sote tunafuata mila ya Nabiyullahi Ibrahim. Allah anasema millata abikum Ibrahim, Uislamu ndiyo mila ya baba yenu Ibrahim. Kwa hiyo Allah kampa Nabiyullahi Ibrahim ubaba wa taifa. Yeye alimkataa baba yake kwa ajili ya Allah. Zawadi aliyopewa ni kufanywa yeye kuwa ni baba, alafu baba wa taifa. Kama tunatafuta baba wa taifa ni Nabiyullahi Ibrahim binafsi al-Quran, kwa maneno ya Allah ndani ya Quran katika suratul Hajj aya ya 78, millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimin, fuateni mila ya baba yenu, mila ya baba yenu. Kwa hiyo Nabiullah Ibrahim ni baba wa taifa. Qal, lakini vile vile anaendelea kutupa mifano au wataalamu anatupa mifano ya vitu ambavyo ameviacha Nabiullah Ibrahim, Allah azza wa jalla akampa mbadala bora. Alikuwa tayari kumtoa mwanawe, kumpoteza mwanawe Ismail kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Unapoambiwa kuacha kitu kwa ajili ya Allah, inaingia kufanya kwa ajili ya Allah na inaingia vile vile kuacha kwa ajili ya Allah. Lolote ambalo utalifanya kwa ajili ya Allah, Allah atakupa mbadala ulio bora. Lolote ambalo utaliacha kwa ajili ya Allah, Allah atakupa mbadala ulio bora. Ameamrishwa amchinje mwanawe Ismail, na alikuwa yuko tayari kwa ajili ya kufanya hivyo, alivyoonyesha tu tayari. Allah azza wa jalla akamwambia usimchinje mwanao, nitakupa kichinjwa kilicho bora na watu wataendelea kukichinja mpaka siku ya Kiyama. Wafadainahu bidhibhin adhim. Mpaka leo tunachinja mbuzi, tunachinja kondoo. Wanasema baadhi ya wasomi, lau Nabiyullah Ibrahim ingelimchinja kweli mwanawe, inawezekana mpaka sasa ingekuwa sunna tunapotaka kuchinja ni kuchinja watoto wetu ambao tunawapenda. Tungeweza hiyo? Ingekuwa mtihani. Lakini Nabiiullah Ibrahim ameonyesha utayari katika kutekeleza maagizo ya Allah. Allah akamwambia hapana, usichinje mtu, nitakupa kichinjwa kilichokuwa bora na wale watakaokuja baada yako watarithi ibada hiyo. Wafadainahu bidhibhin adhim.
Nabiyullah Ibrahim alijitoa muhanga kwa ajili ya Allah Azza wa Jalla. Alikuwa tayari asibiwe na chochote kwa ajili ya Allah Azza wa Jalla. Allah Azza wa Jalla akampa maisha bora kwa kuwa yeye alijitolea kwa ajili ya Allah, na katika vipengele vya maisha bora alivyompa ni kumwokoa na moto mkali uliowashwa ili atumbukizwe, na alitumbukizwa Nabiyullah Ibrahim. Aliwahi kusema aslamtu li rabbil alamin, aslamtu li rabbil alamin, nimesalimu amri kwa ajili ya Allah Azza wa Jalla, lolote litakalo nisibu kwa ajili ya Allah, madamu ni kwa ajili ya Allah niko tayari. Allah Azza wa Jalla akampa mbadala wa kumpa maisha mazuri, hasa pale alipomuokoa na adhabu ya moto. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Nabiyullah Ibrahim alituonea huruma umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, mpaka akatuombea dua, rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhum alkitaba walhikmata wa yuzakkihim. Ewe Allah, naomba hawa watu wa Arabu hawa watumilizie mtume atokanaye na wao, atakayekuja kuwasomea maneno yako, kuwafundisha hikma. Allah Azza wa Jalla akalikubali hilo, lakini naye akamzawadia kwa dua yake, ikawa swala zetu hazisihi bila ya kumswalia Nabiyullahi Ibrahim. Tunapokaa kwenye tahiyatu ya mwisho katika nguzo za swala ni kumswalia Nabiyullahi Ibrahim, kwa maana ya kumswalia mtume, lakini swala hiyo ndani yake kuna kutajwa kwa Nabiyullahi Ibrahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Lakini zaidi ya hapo, kwa kuwa katuombea dua katika zawadi alizozawadiwa na Allah Azza wa Jalla, Allah akatuamrisha wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, ile sehemu aliyosimama Nabiullah Ibrahim akiwa anajenga Al-Kaaba, sisi tunatakiwa tusimame tukiwa tunaswali hapo, kumuenzi tu Nabiullah Ibrahim kwa mazuri mengi ambayo katufanyia na sisi umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kafanya hili, Allah akampa hili. Nabiullah Ibrahim alitangaza uadui kwa wote ambao watabaki katika ibada ya ushirikina, akawaambia fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin. Kwa uadui aliyoutangaza kwa washirikina, Allah akamzawadia akamfanya kuwa ni khalili, kipenzi wake wa ndani. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, Allah azza wa jalla akamfanya Nabiyullah Ibrahim kuwa ni kipenzi, na khalil ni kipenzi wa ndani, ni tofauti na sadiq, ni tofauti na habib. Na Allah katika mitume ana makhalili wawili tu, Nabiyullah Ibrahim na Nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala alayhi salatu wassalam, inna Allah attakhadhani khalila kama attakhadha Ibrahim khalila. Allah amenifanya kuwa mimi ni kipenzi wake wa ndani, mwandaniwe, kama alivyomfanya Nabiyullah Ibrahim. Hii ni mifano ya kuonyesha man taraka shay'an lillahi awadhahu Allahu khairan minhu, anayefanya jambo, anayeacha jambo kwa ajili ya Allah, Allah anampa bora zaidi kuliko lile alilolifanya au bora zaidi kuliko lile aliloliacha. Tumwangalie kidogo kwenye muktadha huu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alafu tuje nasi katika uhalisia wa maisha yetu ya kila siku. Man taraka shay'an lillahi awadhahu Allahu khairan minhu. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, katika sehemu alizokuwa anapendwa ni katika mji wa Makka. Watu walikuwa wanampenda sana, na hajawahi kufikiria kama tulivyoeleza kwamba itakuja kufika siku watamtimua, lakini ilifika siku walimtimua. Lakini kutimuliwa kwake ilikuwa ni kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Mahusiano yake na watu wa Makka ni kama vile yanakatwa kwa ajili ya Allah, lakini kama yalikuwa yanakatwa kwa ajili ya Allah, Allah alimpa kilicho bora zaidi kuliko watu wa wapi? Watu wa Makka, akampa watu wa Madina ambao kwake walikuwa ni bora kuliko watu wa Makka. Ndani ya mji wa Madina wamempokea vizuri, wamemkirimu, Wamemuunga mkono. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, Bwana Mtume anatangaza daula, tayari anakwenda kupambana na washirikina. Vinakuja kutokea vita fulani, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anagawa ngawira, akaonekana watu wa Maka anawapa mafungu makubwa zaidi kuliko watu wa Madina. Watu wa Madina hili likawakera kwamba ala, sisi tumemfanyia hivi, tumemfanyia hivi, tumemfanyia hivi, mbona leo kapata mali anawakumbuka wenzake wa Makka? Vikapita pita vimaneno, hatimaye vikafika kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akawakusanya masahaba wakiwemo maansar, akawaambia, enyi maansar, kuna maneno yamenifikia mmeyasema kuhusu mimi kwa ugawaji wangu wa ngawira niliogawa, na nahisi mmekereka, lakini nisikilizeni. Wallahi lau nitakhiarishwa baina ya kuwafuata maansar wale watu wangu au kuwafuata watu wa Makka, mimi nitakwenda na maansar watu wa Madina. Hivi hamtambui kwamba ndio nyinyi ambao mlinipokea wakati nimefukuzwa Makka? Ndio nyinyi ambao mliniliwaza wakati watu wa Makka wamenikataa. Hamuoni kuwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni bora zaidi kuliko kuwa na dunia? Akawapa maneno, akawapa maneno mpaka mwisho wa siku akasema tumeridhia kuwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Al-Ansar ilikuwa ni fikio zuri, tena mbadala ulio mzuri kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Ukisoma Suratu Duha, Allah anambainishia kwamba katika neema nilizokupa ni pamoja na kuwa na hawa maansar. Wadduha wal-layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka min al-ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman faawa wawajadaka dhallan fahada wawajadaka ailan faaghna. Maisha yote haya yalikamilika kwa ukamilifu wake baada ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kutoka Makka kuhamia Madina. Ndio maana hata baada ya kufungua mji wa Makka ni kwao pale, lakini hakurudisha tena makazi. Alirudi wapi? Alirudi Madina kuendeleza maisha yake mpaka akafia katika mji wa Madina, kwa sababu katika mji wa Madina alipata mbadala bora kuliko ule aliokuwa nao katika mji wa Makka. Na kweli ulikuwa mbadala bora mpaka hivi sasa. Ukiangalia tabia, wanasema tabia za watu wa Makka ni tofauti kabisa na tabia za watu wa Madina. Waliokwenda kuhiji watakuwa ni mashahidi kama wamebahatika kutembea katika mji wa Madina baada ya kumaliza ibada zao katika mji wa Makka. Ukiangalia hulka za watu wa Madina ni tofauti kabisa na hulka za watu wa Makka. Wote ni Waislamu, lakini Makka ni kama vile wana ubedui bedui fulani hivi, tofauti na watu wa Madina. Ni wakarimu waliopitiliza kwenye ukarimu wao. Mimi kuna moja tu lilitokea ambao ni ushahidi kipindi hicho nilichojaliwa kufanya ibada ya hija usingizini. Maka kwa zahma ile jinsi ilivyo, kupotea watu kawaida, na mimi nilibahatika kupotea pia, walillahi alhamdu. Unapopotea kuna mapolisi wamejaa kule, unaenda kuuliza. Sasa ukikuta, siwasemi vibaya uhalisia, ukikutana na polisi wa Maka mara nyingi akikuelekeza anakupoteza. Yani bora upambane na hali yako, lakini ukimfuata yeye jinsi alivyovurugwa anakupoteza. Bana, mimi naenda sehemu fulani, kila mtu ana kikaratasi chake amevaa hapa, kina maelekezo alipofikizia na yeye ni kundi gani, watu wanatembea na number plate. Sasa nilivyoelekezwa nilijuta. Kaniangalia kile kinamba changu akanambia moja kwa moja, yani mbele moja kwa moja, ukifika huko kuna njia inakwenda kulia, unakata nayo utakuwa ushafika. Sasa hii ya kulia mtaa wangapi? Nitakuwa nimefikaje? Na ukishaelekezwa, yani ukiuliza tena unaambia haya tawal, wewe nenda tu huko, utajua mbele ya safari huko unakwenda. Lakini siku tumeingia Madina tukapotea, siku tumeingia tu Hatujui hoteli iko wapi. Wenyewe ameweka ofisi maktabu taihin, ofisi za watu waliopotea, kwa ajili ya kwenda kuuliza. Alhamdulillah, tumekwenda pale tukauliza, tukakutana na mzee mmoja mtu mzima, tofauti niliyoiona. Yule mzee tumemuuliza, sisi ni kafila fulani hivi na hivi, akaangalia zile namba zetu, alivyotuelekeza tuliongozana naye mguu mosi mguu pili mpaka hotelini. Kona ya kwanza, kona ya pili, kona ya tatu, nyinyi mlitakiwa mfikizie hapa, karibuni, ziara njema. Sasa tumekutana na fundi mmoja, fundi viatu, mtu wa Madina, tena mvuta sigara. Anatuambia, unaona hivi viatu ninavyoshona hivi, hivi viatu ni bora kuliko watu wa Maka. Sasa huyu alikuwa akapitiliza, asema hivi viatu ninavyoshona ni bora kuliko watu wa Maka. Kwa nini? Watu wa Maka walimtumua Mtume, lakini Mtume kaja Madina, sisi tukampokea. Akishazungumza hivyo anapata moja, anatoa moshi. Haya yote tunayozungumza sio kwamba watu wa Maka wabaya, hapana, na wao ni watu wakarimu, lakini tunapata ile picha ya watu mbadala aliyopewa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kawamisi watu wa Maka, lakini kapewa mbadala watu wa Madina ambao ukarimu wao mpaka leo unadhihiri. Na wale wanaokwenda hata ibada ya umra, kama utajaliwa kufika Madina, utaona pia tofauti kwenye vitu vingi. Yani kasi ya watu jinsi ilivyo Maka ni tofauti na Madina. Maneno ya watu yale ya kujibizana jinsi yalivyo Maka ni tofauti na Madina. Hata unapoingia kwenye msikiti, utulivu wa wale ambao wanaingia msikiti wa Maka ni tofauti na msikiti wa Madina. Huenda kuna sababu nyingi, lakini ni taswira kwamba Allah Azza wa Jalla alimpa watu ambao walikuwa ni bora kwake kuliko wale ambao aliachana nao. Mwisho wa siku hawa wote ni Waislamu na miongoni mwao wapo masahaba. Man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan minhu, anayeacha jambo kwa ajili ya Allah, Allah Azza wa Jalla anampa mbadala bora kuliko kile ambacho amekiacha. Allah Azza wa Jalla ameandaa pepo kwa ajili ya wacha Mungu. Lakini ukiangalia pepo ni mbadala bora ambao Allah Azza wa Jalla anakwenda kumlipa yule ambaye kaacha baadhi ya vitu fi dunya kwa ajili ya Allah, au kafanya baadhi ya vitu fi dunya kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah. Aliyeweza kuacha matamanio yake, hakuiabudu nafsi yake kwa ajili ya Allah, Allah Azza wa Jalla anakwenda kumlipa kilicho bora kuliko kile ambacho nafsi yake ilikuwa inatamani. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa anil hawa, kajizuia. Kweli nafsi inataka kitu fulani, ubaya fulani, mdomo unatingishika, unatamani sigara, unatamani mirungi, lakini ukasema naacha kwa ajili ya Allah. Allah anasema atampa pepo mbadala ulio bora zaidi kuliko kile ambacho amekiacha. Lakini pia atakayefanya kitu kwa ajili ya Allah, Allah atampa kilicho bora zaidi kuliko kile ambacho amekifanya. Na mifano ni hizi ibada ambazo tunazifanya kwa ajili ya Allah, tunaburudika, lakini madamu tumefanya kwa ajili ya Allah, kuna malipo bora zaidi ambayo tutakwenda kustarehe kuliko starehe tuliyokuwa tunaipata katika ibada. Hivi kwenye ibada jamani, mkifanya mnastarehe au inakuwa dhiki? Mmekaa darasani sasa hivi mnajisikiaje? Kama mko peponi vile. Sasa kama unafanya ibada alafu unaona unapata tabu, hiyo ibada bado hujaipatia. Ibada yoyote. Kama unafunga alafu unaona funga kwako ni dhiki, kuna sehemu hujapatia. Kama unaswali alafu ndani ya swala unaona kama vile unapata tabu, bado kuna sehemu hujapapatia. Unasoma Qur'ani, ukishika tu msahafu umesinzia, bado kuna mahala hapajakaa sawa. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ilikuwa unapofika wakati wa swala anamwambia Bilal, arihna biha ya Bilal, tuburudishe ewe Bilal, bimaana qim swala, ili tuingie ndani ya swala tupate burudani. Kwa nini? Wajuilat qurratu aini fi swala, burudani yangu mimi iko ndani ya swala. Maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Imamu akirefusha unajisikiaje? Kama unakereka we bado una mushkila. Kwa nini unakereka kusimama mbele ya Allah azza wa jalla, kuzungumza na Allah azza wa jalla bighairi hijab?
Hakuna mkalimani baina yako na Allah azza wa jalla. Haya yote ukiwa ndani ya swala unasema moja kwa moja na Allah subhana. Lakini swala inaporefushwa, kama msikiti una kamati, inawezekana ikakaa, huyu imamu hatufai. Hawafai kwa sababu kaongeza muda wenu wa mawasiliano baina yenu na muumba wenu. Kweli huyu ndo anayewafaa ama huyu hawafai? Lakini ni zile tabu ambazo tunapata katika ibada, nikiashiria kwamba bado hatujapata ladha inayotakiwa tuipate tukiwa ndani ya ibada mbalimbali. Anasema Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullah, inna fi dunya janna man lam yadkhulha lam yadkhul jannata al-akhirah. Duniani hapa kuna pepo, ambaye hataingia katika pepo hiyo ya dunia hataingia pepo ya akhira. Mnaijua pepo ya dunia ni ladha ambayo Muislamu anaipata akiwa kwenye ibada. Kama hupati ladha ukiwa kwenye ibada, inawezekana hata peponi kwenye ladha iliyokamilika hutaingia. Anasema mmoja katika wanachuoni, huenda ni Abdullah ibn Mubarak, law ya'lamu al-muluku wa abna'u al-muluki ma nahnu fihi min ladha lajaladuna 'alayha bisuyuf. Lau wafalme na watoto wa wafalme wengejua ladha tunayoipata, bimaana katika ibada, wengetutia bakora ili watupokonye ladha hiyo. Kwa hiyo ibada kwako zikiwa mzigo, kuna sehemu ya kujitathmini. Lakini kama unapoingia katika ibada nafsi yako ndio inapata utulivu, unajihisi niko sehemu salama, huenda ikawa unapata ile ladha ya ibada ambayo mtu anatakiwa aipate. Falamma atazalahum wama ya'buduna min duni llahi, baada ya Nabiyullahi Ibrahim kujitenga na watu wake na baba yake, na akajitenga na vile vilivyokuwa vinaabudiwa kinyume na Allah azza wa jalla, Allah alimzawadia Ishaq na Yaqub. Faida ya pili, kama tulivyoeleza, zawadi hii aliyozawadiwa Nabiyullahi Ibrahim ya kupewa watoto ambao walikuwa ni watoto bora, si bora watoto, walikuwa ni watoto bora. Ilikuja zawadi hii baada ya mtihani wa muda mrefu aliyotahiniwa Nabiyullahi Ibrahim. Mtihani wenyewe ni wa kuchelewa kupata watoto. Tulisoma aya moja ambapo Nabiyullah Ibrahim alikuwa anatoa shukrani, alhamdulillahi alladhi wahaba li ala alkibari Ismaila wa Ishaq inna rabbi la samiu du'a. Namshukuru Allah ambaye pamoja na utu uzima wangu amenipa hawa watoto Ismail na Ishaq, hakika Mola wangu ni mwenye kusikia dua. Kama mtasoma kile kisa cha Nabiullah Ibrahim kuwapokea malaika ambao ndio waliokuja na bishara kwamba sasa milango imefunguliwa na mtoto utapata. Hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim almukramin idh dakhalu alayhi faqalu salama qala salamun qaumun munkarun faragha ila ahlihi fajaa bi'ijlin samin faqarrabahu ilayhim qala ala ta'kulun faawjasa minhum khifa qalu la takhaf wabasharuhu bighulamin alim faaqbalat imra'atuhu fi sarra fasakkat wajhaha wa qalat ajuzun aqim. Mpaka mke wake alikuwa mtu mzima. Ilipokuja ile bishara kwamba jamani mtapata mtoto, hii ilikuwa ni bishara ya Nabiullahi Ismail, mtapata mtoto. Faaqbalat imra'atuhu fi sarratin fasakkat wajhaha wa qalat ajuzun aqim. Mwanamke akasema inawezekanaje nishakuwa mtu mzima, sio mtu mzima tu alafu ni aqim, tasa, siwezi kuzaa. Mtu mzima alafu siwezi kuzaa. Qalu kadhaliki qala rabbuki innahu huwa alhakimul alim, hivyo ndivyo itakavyotokea, kwani Mola ndiye aliyeamrisha. Kweli kabeba ujauzito kajifungua. Kwa hiyo kapata watoto utu uzimani, yeye pamoja na mkewe. Hapa tunapata funzo kwenye visa mfano wa hivi kwa wale ambao Allah azza wa jalla amewapa mtihani, tunaweza kuuita mtihani, amewapa mtihani wa kuchelewa kupata watoto. Katika vitu ambavyo wanatakiwa wavijue, kwanza wasikate tamaa katika kumwomba Allah azza wa jalla, watambue kuwa ni mpango wa Allah. Allah anaweza akakupa namna yoyote ya maisha anayoitaka, kama alivyosema katika suratu Shura, lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u Adh-dhukur au yuzawijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Allah anaumba atakavyo. Wapo baadhi ya wanandoa atawapa watoto wa kike tu, wengine wa kiume tu, wengine atawachanganyia, au yuzawijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima, lakini wengine atawafanya kuwa ni tasa, hawawezi kuzaa. Kwa hiyo lolote ambalo litakutokea, amini ni mpango wa Allah azza wa jalla. Umepata wa kike tu, mpango wa Allah. Wa kiume tu, mpango wa Allah. Umechanganyiwa, mpango wa Allah. Huna kitu, mpango wa Allah. Lakini mpango huu wa Allah haukuzuii kuendelea kumwomba Allah azza wa jalla. Una watoto wa kike tu, ewe Allah nijalie watoto wa kiume watakaokuwa wema. Una wa kiume tu, umetamani wa kike, ewe Allah nijalie watoto wa kike watakaokuwa wema. Huna kabisa, si wa kike wala wa kiume, muombe Allah akujalie kizazi chema. Nabiullahi Ibrahim ni mfano wa baadhi ya mitume ambao walipata mtihani huu, lakini yeye pamoja na hivyo hakuacha kumuomba Allah azza wa jalla amjalie watoto, lakini mahala pa kujifunza aliendelea kumuomba Allah amjalie watoto wema. Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin, ewe Allah nijalie watoto ambao watakuwa watoto wema. Ulipofika muda wa kujibiwa na Allah azza wa jalla, Allah akampa watoto ambao kweli walikuwa ni watoto wema. Falamma i'tazalahum wama ya'buduna min duni llahi wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub. Walikuwa wema kivipi? Wa kullan ja'alna nabiyya, na wote tumewafanya kuwa ni mitume. Hivi kuna mtume ambaye hakuwa mwema? Hayupo. Ukiambiwa tu alikuwa mtume, maana yake alikuwa ni mwema, bali ni kiongozi wa wema. Mfano wa hali hii ilimtokea Nabiullahi Zakaria, naye aliishi muda mrefu bila ya kupata watoto, lakini hakukata tamaa kumwomba Allah azza wa jalla. Wewe ambaye umetahiniwa huna mtoto, uwe ni mume wewe au ni mke, kithirisha kumwomba Allah azza wa jalla. Dua alizokuwa anaziomba Nabiullahi Zakaria tutazitaja, lakini usikate tamaa. Tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani, tumefunga, na aliyefunga ana fursa kubwa ya kujibiwa dua zake na Allah azza wa jalla. Kama una tatizo hili au matatizo mengine, mlilie Allah subhanahu wa ta'ala. Asa Allah an yuhditha amra, huenda Allah akafanya jambo. Kaf ha ya ain sad, dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria idh nada rabbahu nidaan khafiya qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati 'aqira fahab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Ni suratu Maryam hii hii. Kwa nafikiri wale waliokuwa wanafuatilia mwanzo wa darsa wakati mwalimu anafasiri, inawezekana walivifaidi vizuri hivi vipengele. Waj'alhu rabbi radiya. Ukija katika sura nyingine, wa Zakaria idh nada rabbahu, dua aliyokuwa anaiomba, wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni farda wa anta khairul warithin. Rabbi la tadharni farda wa anta khairul warithin. Rabbi la tadharni farda, usiniache mgumba, wanasema mgumba. Rabbi la tadharni farda, usiniache hivi hivi bila ya mtoto, naomba mtoto ya Allah. Kwa hiyo hii ni dua ambayo yule ambaye ana changamoto anaweza akaiomba, Rabbi la tadharni farda wa anta khairul warithin. Qala Allah fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Fastajabna lahu, tukamuitikia ombi lake, wa wahabna lahu Yahya, tukampa mtoto ambaye anaitwa Yahya. Ukirudi kwenye suratu Maryam, lam naj'al lahu min qablu samia, hakuwa na somo, hakuwa na wajina, huyo alikuwa ndio Maryam wa kwanza.
Fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja. Mkewe si alikuwa mgumba, wa kanat imraati aqira, alikuwa hawezi kubeba uzito, ujauzito. Allah anasema wa aslahna lahu zawja, mke pia akapona. Innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Kwa hiyo watoto aliowapata Nabiiullah Ibrahim ni zawadi aliyozawadiwa na Allah Azza wa Jalla, lakini zawadi hii aliipambania kwa dua nyingi, alimuomba sana Allah Azza wa Jalla. Hata ukirudi aya ya nyuma kabla ya aya hii inasemaje? Wa a'tazilukum wama tad'una min duni llahi wa ad'u rabbi wa ad'u rabbi. Tulieleza katika tafsiri wa ad'u rabbi, naendelea kumuomba Mola wangu anjalie watoto. Kwa hiyo dua hii kwake Nabiiullah Ibrahim ilikuwa ni dua endelevu. Kwa hiyo na wewe kama una mtihani wa watoto, ulimi wako usikauke kumuomba Allah Azza wa Jalla akujalie watoto, na maneno mazuri ambayo unaweza ukayatumia ni kama yale aliyoyatumia Nabiyullahi Zakaria, rabbi la tadharni farda wa anta khairul warithin. Falamma i'tazalahum wama ya'buduna min duni llah, Nabiyullahi Ibrahim alipojitenga na watu wake na baba yake, wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub, tulimpa Ishaq na Yaqub. Na ukiangalia mitume wa Banu Israili wametokana na hawa mitume watatu, lakini baba mkubwa ni Ibrahim. Hata ukija kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, naye katokamana na nani? Na Ibrahim. Ni kama vile mitume wote waliokuja baada ya Ibrahim wanaunganika na Ibrahim. Ukija kwa Banu Israil, Banu Israil ni watoto wa Nabiullah Yaqub, watoto wa Israil, kwa sababu Israil ndio Yaqub mwenyewe, Israil ndio Yaqub, na watoto wake wanaitwa Banu Israil, kwa maana watoto wa Israil au watoto wa Yaqub. Walikuwemo mitume katika hao watoto, akiwemo Nabiullahi Yusuf, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, huyu ni nabii, mtoto wa nabii, mtoto wa nabii. Yusuf nabiyullah, ibnu Yaqub nabiyillah, ibni Ishaq nabiyillah, ibni Ibrahim khalilillah. Lakini ukija kwenye nasaba ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam inakwenda mpaka kwa Nabiyullahi Ismail, na ukifika kwa Nabiyullahi Ismail ndiyo umefika kwa Nabiyullahi Ibrahim. Kwa hiyo katika mibadala aliyopewa Nabiyullahi Ibrahim na Allah Azza wa Jalla, amefanya kizazi chake ndiyo kizazi cha mitume, masha Allah. Kuna masala tutakuja kuyazungumza, tumalizie aya iliyobaki hapa. Wa wahabna lahum min rahmatina waja'alna lahum lisana sidqin aliyya. Wa wahabna lahum min rahmatina, na tukawapa hao watoto wa Nabiiullah Ibrahim pamoja na baba yao. Wa wahabna lahum min rahmatina, tukawapa katika rahma zetu. Wanasema katika rahma za Allah walizopewa ni pamoja na utume, sababu mtu anapopewa utume amepewa kwa rahma za Allah Azza wa Jalla. Hakuna lolote ambalo yeye kama yeye amelifanya ili astahiki kupewa utume, bali anayepata utume anapata utume kwa rahma za Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo utume nao pia unaitwa rahma. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin ahum yaqsimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat. Lakini baadhi ya wanachuoni wanasema wa wahabna lahum min rahmatina, na tukawapa katika rahma zetu. Hapa panaingia utume, panaingia mali, panaingia chochote katika neema walizopewa na Allah Azza wa Jalla, kwani kila neema ambayo mtu ananeemeshwa ni kwa rahma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Chochote ulichopewa birahmatillah, Allah akakuhurumia akakupa. Umeoa ukapata watoto kwa rahma za Allah. Umefanya kazi Allah akakujalia mali na utajiri kwa rahma za Allah. Una afya timamu masha Allah, unajimudu, unajiweza kwa rahma za Allah. Wa wahabna lahum min rahmatina Tukawapa rahma zetu mbali mbali, ikiwemo utume, afya, watoto, maisha mazuri walioyaishi mitume hawa wa Allah azza wa jalla. Lakini zaidi ya hapo, waja'alna lahum lisana sidqin aliyya. Waja'alna lahum lisana sidqin, tukawajalia ulimi wa kweli, aliya, ulio juu. Maana haya maneno waja'alna lahum lisana sidqin aliya, ay waja'alna lahum athanaa alhasan liman jaa ba'dahum, tukawajalia ulimi wa kweli, maana yake tukajalia ndimi za wale waliokuja baada yao zinaendelea kuwataja kwa wema. Na hii dua vile vile aliiomba Nabiullahi Ibrahim, waj'al li lisana sidqin fil akhirin, waj'al li lisana sidqin fil akhirin, nijalie mwenye kutajwa vizuri kwa wale ambao watakuja baada yangu. Kwa hiyo yeye akapata bakhti hiyo na kizazi chake vile vile kikapata bakhti hiyo, na ndilo analoeleza Allah azza wa jalla fi hadhihi alaya, waja'alna lahum lisana sidqin aliyya. Na Allah azza wa jalla hizo sifa kaziita lisana sidqin aliyya, kwamba ni utajo mzuri tena ulio juu. Kwa nini ulio juu? Wanasema Allah ameita sifa ambazo wanasifiwa mitume hao wa Allah azza wa jalla kuwa ni sifa zilizo juu kwa sababu watu wa dini zote, wa mila zote, au watu wote wanaojihusisha na dini hawajawahi kuwavunjia heshima mitume hawa, hususan Nabiyullahi Ibrahim. Ni nabii ambaye anaheshimika kwa Mayahudi, ni nabii ambaye anaheshimika kwa Manasara, ni nabii ambaye anaheshimika kwa Waislamu wafuasi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waja'alna lahum lisana sidqin aliyya. Katika mambo muhimu ambayo Muislamu anatakiwa ayapambanie ni hili ambalo Allah kalitaja hapa mwisho, waja'alna lahum lisana sidqin aliyya. Ni katika vitu muhimu sana kuacha utajo mwema kwa wale watakaokuja kabla yako. Mpaka imefikia Nabiullah Ibrahim analiomba kabisa, waja'al li lisana sidqin fil akhirin, analiomba na kweli Allah akamkubalia dua yake, mpaka leo tunamtaja mpaka ndani ya swala. Sasa hii ni ishara kwamba mwanadamu anaishi maisha ya aina mbili, au anaishi mara mbili. Maisha ya kwanza ni haya maisha ambayo tunaishi hapa juu ya mgongo wa ardhi, miaka 20, 30, 40, 50, 60, 63, 70. Baada ya hapo tena unaanza kuwa mdogo, hata kama miaka yako inaongezeka. Haya ni maisha ya kwanza ambayo kila mmoja atayaishi. Maisha ya pili ni yale maisha unayoyaishi baada ya kuondoka juu ya mgongo wa ardhi, na hayo ni maisha marefu sana kuliko haya tunayoyaishi hapa juu. Kwa hiyo haya maisha ya juu tunayaishi kwa ajili ya kujiandalia maisha yanayofuata baada ya maisha haya, ambayo ndiyo maisha muhimu zaidi ya kuiandaa kuliko haya maisha ya juu. Ndicho alichokuwa anakitafuta Nabiullahi Ibrahim, na ndicho alichokuwa anakiomba, na ndicho alichopewa na Allah Azza wa Jalla. Na sisi tunatakiwa tukitafute. Tunakitafutaje? Kwa kufanya kheri mbalimbali ambazo tunaweza kuzifanya, ikiwemo pia kumwomba Allah Azza wa Jalla wale watakaokuja baada yetu watutaje kwa wema. Lakini ili tutajwe kwa wema ni lazima tutende wema. Ni kama vile automatic, utakapoondoka watu watakusema. Sasa waachie watu kitu cha kukuzungumzia kwamba fulani alikuwa masha Allah, fulani alikuwa kadha, fulani alikuwa kadha. Haina maana kwamba ufanye kwa ajili ya watu, fanya lillah. Lakini ni sunna ya Allah, mtu anapoondoka watu lazima watamsema. Sasa acha athari ambazo watakaokuja baada yako ama watakaobaki baada yako wakiamua kukusema, wanakusema kwa kheri. Leo kina Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhum na wenzake katika masahaba tangu wafariki ni miaka mingapi? Mingi sana. Lakini kila unapomtaja Abu Bakar Siddiq unasema radhiallahu anhu. Tangu Bwana Mtume alayhi salatu wasalam aondoke ni miaka mingapi? Mingi. Lakini kila tunapomtaja Tunasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kama utakuwa na roho mbaya usimtaje, wewe unaitwa bakhili. Albakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayya, bakhili ni yule ambaye nitatajwa mbele yake alafu asiniswalie. Hizi sifa nzuri na dua nzuri ambazo tunawaombea hawa wema waliotangulia ni kwa yale ambayo waliyafanya katika hii dunia. Hebu na sisi tufanye mambo mazuri ili tutakapoondoka wakitutaja wale ambao watatutaja, watutaje huku wanatuombea dua. Isije ikafika wakati unatajwa watu wanasema alhamdulillah, alikuwa jabari sana, alikuwa mwizi sana, alikuwa dhalimu sana, ewe Allah mlipe anachostahiki. Kwa kweli atakuwa sio maneno mazuri. Na kama Waswahili wanavyosema maneno, Waswahili wanasemaje? Maneno huumba au hujenga. Kuna kamsemo fulani yani kanaonyesha kwamba maneno yanayozungumza watu yanatengeneza kitu. Ha? Maneno huumba. Inawezekana ikawa lugha ngumu, lakini wanachokimaanisha kinachosemwa kipo. Hata mbele ya Allah ndio hivyo hivyo, kinachosemwa kipo, madamu wanaosema ni wa kweli. Mnaikumbuka hadithi kwamba siku moja Bwana Mtume alayhi salatu wasalam akiwa amekaa na baadhi ya masahaba, pakapitishwa jeneza, watu wakamtaja yule maiti kwa kheri, akasemaje Mtume? Wajabat. Likapitishwa jeneza jingine, watu wakaanza kumtaja kwa shari, Bwana Mtume pia akasema wajabat. Haja wakataza kwamba msimseme ashakufa maiti, akishakufa tena hatajwi kwa mabaya. Kuna mwingine hakuna ya kumtaja nayo zaidi ya mabaya, tutamsemea nini huyo? Tutamtaja kwa mabaya yake automatic. Yani leo ukimtaja Firauna wamtaja kwa lipi? Firauna pia si maiti. Kwa hiyo tusimtaje kwa mabaya, tutamtaja kwa yapi Firauna? Kwa mfano tutamtaja kwa mabaya yake. Yule ambaye unakataza kwamba akifa usimtaje kwa mabaya ni yule Muislam aliyejitahidi katika kheri, lakini ana vimitelezo telezo kidogo. Huyu hebu yanyamazie na baya yake, mtaje kwa mema. Lakini kuna mtu ukipekenyua jalada lake hivi huoni isipokuwa mabaya, huyu lazima atasemwa kwa mabaya. Kwa hiyo kapita mwema, watu wakamzungumzia kwa wema, Bwana Mtume akasema wajabat. Kapitishwa muovu, watu wakamtaja kwa maovu, Bwana Mtume akasema wajabat. Masahaba akamuuliza, ya Rasulullah, nini maana ya wajabat? Akasema yule wa kwanza ambaye mmemsifia mazuri, wajabat lahu aljanna, kwa maneno yenu Allah amemuingiza peponi. Na huyu ambaye mmemtaja kwa mabaya, kwa maneno yenu Allah kamuingiza motoni. Kisha akasema almu'minuna shuhadaullahi fil ardh, waumini ni mashahidi wa Allah juu ya mgongo wa ardhi. Kwa sababu waumini huzungumza uhalisia, kilichopo ndicho wanachokusema nacho. Ogopa sana ndimi za watu, na watu watakusema vile ulivyo. Kwa hiyo wewe fanya kheri kwa ajili ya Allah, fanya kheri kwa ajili ya Allah. Ukifa, hata kama watu walikuwa hawajui kheri zako, Allah atapitisha malaika katika ndimi zao, watazungumza mazuri yako. Inna lillahi malaikatan tantiqu ala alsinati bani Adam. Bwana Mtume anasema Allah anao malaika wanazungumza kupitia ndimi za kina nani? Ndimi za wanaadamu. Sasa watu hapa wakateke advantage kwamba la, watu wakiwa wanakusema kwa kheri manake unaingia peponi, eh? Wakatengenezwa wasemaji. Sasa panatokea msiba, mtu alikuwa dhalimu, jabari, muhuni kwa kweli, lakini wanaandaliwa kama watu watano kwa ajili ya kutoa historia ya maiti. Wote wanakuja kumsema vizuri, alikuwa mtu mwema, mpenda kheri, kafanya hiki. Wanalazimisha tu ile hali nafsi zao zinawaambia hapa hamna kitu, huyu jambazi tu. Sasa watu wa sampuli hii wa kutengenezwa, hata wakiwa 1000 hawabadilishi uhalisia, motoni motoni. Wale ambao Bwana Mtume kasema imepelekea Allah kumtia huyu peponi na huyu motoni, walikuwa ni waumini wa kweli ambao walizungumza uhalisia wa jambo. Tuhitimishe kwa jambo moja. Tumeeleza kwamba katika yale ambayo Allah Azza wa Jalla alimzawadia Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wassalam ni pamoja na sisi kumswalia katika kila sala tunayoiswali.
Tuhitimishe kwenye hii swala yenyewe. Hatukhtalifiani kwamba ukiangalia ubora wa mitume kati ya Nabiiullah Ibrahim na Nabiiullah Muhammad alayhi salatu wassalam, aliye bora ni Nabiiullah Muhammad, sayyidu waladi Adam wala fakhr. Yeye ndiyo bora, yeye ndiyo yuko juu kuliko hata Adam mwenyewe. Lakini hebu tuzingatie kitu fulani ambacho tunacho kila siku. Hii as-salatu al-ibrahimia, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim. Ewe Allah, mswalie Muhammad na watu wa Muhammad kama ulivyomswalia Ibrahim, kama ulivyomswalia Ibrahim. Nukta yangu ni kwamba tunafikiana kwamba Muhammad ni bora kuliko Ibrahim, si ndio? Kwa hiyo ilikuwa katika vipimo vya kawaida tulikuwa tumuombee dua, tumswalie Ibrahim, tumwambie Allah mswalie Ibrahim kama ulivyomswalia Muhammad, sababu Muhammad ndio bora, ina maana swala yake ni kubwa kuliko swala ya Ibrahim. Tunaelewana? Lakini kinyume tunamwambia Allah mswalie Muhammad kama ulivyomswalia Ibrahim. Kwa nini? Wakati Ibrahim si bora kuliko Muhammad, Muhammad ni bora kuliko Ibrahim. Lakini kwenye swala tunamwambia Allah mswalie Muhammad kama ulivyomswalia Ibrahim. Hatuoni kwamba iko kinyume nyume? Yani kama vile useme hivi, Mheshimiwa Rais, mimi ni mkuu wa mkoa umeniteua, lakini naomba unipe mamlaka kama ulivyompa mkuu wa wilaya. Utakuwa uko sawa kweli? Wewe mkubwa kuliko mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya ndo alitakiwa labda kama kierere aombe, na mimi naomba mamlaka kama mamlaka ya RC. Lakini wewe RC unaomba mamlaka kama ya DC? Hapana, wewe automatic mamlaka yako ni makubwa. Sasa sisi tunamuombea swala Mtume Muhammad kama swala aliyoswaliwa Mtume Ibrahim. Ni kama vile tunamuomba ya Allah, mpe mamlaka huyu RC kama ulivyompa mamlaka DC, kinyume nyume. Sijui mmenielewa nukta yangu. Sasa ni kwa nini tunafanya hivyo? Au hii ina maana gani? Tuliwahi kujiuliza hili swali? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Unaposema Hassan shujaa kama simba, nani huwa shujaa zaidi, Hassan au simba? Simba. Tafsiri yake ni kwamba simba ndiyo mwenye ushujaa. Ewe Allah, mswalie Muhammad kama ulivyomswalia Ibrahim. Tafsiri yake ni kwamba nani mkamilifu zaidi katika swala? Ibrahim. Kwa haraka haraka, ili hali Muhammad ni bora kuliko Ibrahim. Tunataka tutoke na jibu kwenye swali hili, kwa kuwa leo tunamaliza habari za Nabiiullah Ibrahim na tumelitaja hili la sisi kumswalia ndani ya as-sala. Nilishalizungumza hili zaidi ya mara moja, lakini leo nimepata fursa na lirudia tena. Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala ametutolea majibu takriban matatu manne kwenye hili ambayo yana nguvu. Ametoa zaidi ya hayo kwenye kitabu chake Jalaul Afham, lakini mimi nitosheke na jibu moja ili tulielewe na liwe linatosha, na yapo majibu mengine mbalimbali. Bila shaka Ibrahim na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, Mtume Muhammad ni bora kuliko Ibrahim, lakini tunapowazungumzia Alu Muhammad na Alu Ibrahim, hapa kuna tofauti. Alu Muhammad, watu wa Muhammad; Alu Ibrahim, watu wa nani? Wa Ibrahim. Nabiullahi Muhammad anaingia katika Alu Ibrahim, lakini Ibrahim haingii katika Alu Muhammad. Nabiullahi Muhammad anaingia katika Alu Ibrahim, lakini Ibrahim haingii katika Alu Muhammad. Kwa hiyo tunaposema kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, kwa maana tunapomswalia Ibrahim na Mtume Muhammad naye kwa sababu anaingia katika ali Ibrahim anapata sawa sawa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, huku Ibrahim hapati. Kwa hiyo ni kama vile Mtume Muhammad tumemuombea mara mbili, tumuombea ya kwake ya kujitegemea, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, kapata kamili.
Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, na yeye yumo katika ali kule pia akapata. Kwa hiyo akikusanya hapa na hapa anakuwa na kikubwa kuliko cha Ibrahim, ama sivyo? Mmeelewa hiyo? Basi inatosha kwa leo. Falamma i'tazalahum wama ya'buduna min dunillahi, mara alipojitenga nao na kujitenga na vile walivyokuwa wanaviabudu kinyume na Allah, wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub, tulimpa Ishaq na Yaqub, kwa maana Ishaqa kama mtoto na Yaqub akiwa ni mjukuu. Wa kullan ja'alna nabiyya, na wote katika hawa kila mmoja tumemfanya kuwa ni nabii, kama ambavyo Ibrahim alikuwa ni nabii, Ishaqa vile vile alikuwa ni nabii, na Yaqub pia alikuwa ni nabii. Wa wahabna lahum min rahmatina, na tukawapa katika rahma zetu mbalimbali ikiwemo utume pamoja na mambo mengine. Waja'alna lahum lisana sidqin aliyya, lakini tukawaachia sifa njema zilizo juu kwa wale ambao watakuja baada yao. Tumeimaliza historia ya Nabiullah Ibrahim. Kesho insha Allah taala tunakwenda kuiangazia historia ya mtume anayefuata ambaye ni Nabiullah Musa alayhi wa ala nabiyina afdalu salat wa atamu taslim. Naktafi bihadha alqadr wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.